Moja kati ya video ambayo imewashtua na kuwashangaza watu wengi leo hii ni hii video ambayo inamuonesha Shilole akiwa zake hospitali na akimshukuru Mungu kwa kuweza kumjalia kupata mtoto yeye pamoja na mpenzi wake mpya ambaye yuko naye sasa hivi na tayari ameshamvesha pete katika siku yake ya kuzaliwa. Sasa watu wengi wameweza kushtushwa na kushangaa kwamba Shilole, picha ambazo zilikuwa zinamuonesha Shilole before ya leo kuposti video hii ni hazikuwa zinamuonesha Shilole ana dalili yoyote ya kuwa na ujauzito. Imekuwaje sasa leo hii anatupostia video ambayo inamuonesha yuko na mtoto tayari amejifungua? Sasa ya mwenyewe Shilole kupitia ukurasa wake wa Instagram leo hii ameweza kuposti hii video na kuandika maneno haya na kumshukuru Mungu kwa ambavyo amemjalia kupata mtoto. Sasa kabla sijakusomea kitu ambacho Shilole amekiandika, usisahau kusubscribe na kutufollow katika mitandao yote ya kijamii. Tunatumia Bongo East ili uwe wa kwanza kupata update yale yote ambayo yanajiri katika mitandao ya kijamii, hususan katika masuala mazima ya entertainment story. Nami niko hapa kukufikishia kile ambacho kinaendelea katika mitandao ya kijamii. Can call me Ramili. Sasa Shilole ameweza kuandika kwamba nashukuru Mungu leo umeniona na mimi na baraka zako leo zimenikuta na mimi, akaweka emoji za kushukuru. Akaendelea na kusema kwamba sijui unapitia wapi na maombi yako ni nini, lakini Mungu aliyeniona na mimi na kuombea akuone na wewe, akujibu kila unaloliomba kwa wakati wake, na akupe haja ya moyo wako, machozi yako, wale wanaokucheka kwa kukosa jambo fulani, na kila unachokitamani Mungu akujibu na kukuona na wewe. Leo hii nina furaha sana. Kwa mfano, leo hii nina furaha sana kuwa mfano wa kuwakilisha wanawake wengi wenye kilio cha kuitwa mama na kwa wanaume mnaotamani kuitwa baba. Kwa hakika Mungu atawajibu kwa wakati sahihi na mtabeba watoto wenu kwa furaha. Nashukuru Mungu na mimi umeniona. Sasa baada ya Shilole kuposti video hii na kuandika maneno haya ambayo ameandika, watu wengi wakawa wamekuja na kumtagi Wema Sepetu, kwa sababu Wema Sepetu ndo mtu ambaye ndo star ambaye analia leo kesho apate mtoto, na Whozu aliweza kuahidi kwamba atapata mtoto na Wema Sepetu. Sasa kipi ambacho kinaendelea kwamba Wema Sepetu tayari ashapata mtoto, ana ujauzito ama ana nini? Ila the way ambavyo Shilole ameandika, japokuwa ameandika kwa watu wote, kuwahusia watu wote ambao wanatamani kupata mtoto, wanalia leo kesho wapate mtoto, na Shilole ameweza kuwaombea kwa Mungu kwamba atakapobariki Mungu basi na wao watapata mtoto, na yeye anamshukuru Mungu kwa kumjalia yeye kupata mtoto. Sasa watu wengi wameweza kumtag sana Wema Sepetu kwamba ni mtu, yani kwamba hii message imeenda kwa Wema Sepetu na hili dua limeenda kwa Wema Sepetu. Sasa unafikiri kwamba Shilole amepata mtoto wa jinsia gani? Kwa the way ambavyo unaona hapo na hiyo huo ujumbe wa Shilole, wewe unavyofikiri kwamba Shilole atakuwa amepata mtoto wa jinsia gani? Atakuwa amepata mtoto wa kiume ama atakuwa amepata mtoto wa kike? Unaweza kushusha comment yako hapo chini, sita show love na wewe, ama unadhani kwamba huyu mtoto ambaye Shilole ameweka hapa kwamba sio wake? Sababu watu wengi wanajaji kwamba hawajawahi kumuona Shilole kipindi hiki cha nyuma kabla ya leo hii kuposti hii video akionyesha dalili zozote kwamba ana ujauzito, sababu tuweza kumuona yuko strong na tuliweza kumuona yuko zake ametembea sana katika Samia Cup. Tumemwona sana Shilole ameweza kwenda na kufanya fujo sana, ameshangilia sana, lakini hakuonesha kwamba ana dalili ya ujauzito. Sasa unaweza kushusha comment yako hapo chini, sita show love na wewe kama mwanafamilia wa Bongo East. Ila kama bado hujasubscribe basi subscribe, maana unapitwa na vingi sana. Subscribe ili uwe wa kwanza kupata update yale yote ambayo yanajiri katika masuala mazima ya entertainment story na katika masuala mazima ambayo yanajiri katika mitandao.
Ya kijamii, nami ni kuwapa kukufikishia kile ambacho kinaendelea katika mitandao ya kijamii. Can call me Ramiri, unaweza kupita katika ukurasa wangu wa Instagram ukanifollow pale tuka show love kama wanafamilia. Sasa watu wengi wameweza kumpongeza mwanaume ambaye yuko naye sasa hivi Shilole katika mahusiano, sababu ni muda mchache sana ambao amemtambulisha kuwa naye katika mahusiano, na leo hii anaweza kutuoneshea kwamba yuko na mtoto. Yani ni muda mchache sana Shilole ameweza kutambulisha kwamba yuko na mwanaume na aliweza kuvalishwa pete na alikuwa ameshangilia sana kwamba anaolewa. Sasa leo hii anatuoneshea kwamba ana ujauzito. Sasa vipi kuhusu ndoa? Kwamba ndoa ni tayari ishapita kisirisiri ama ndoa bado? Na Shilole imekuwaje kukubali kuzaa kabla ya kufunga ndoa? Ni the way mwenyewe ambavyo amehitaji, na tunafahamu kwamba mahusiano yake ambayo yalipita ya mwisho Shilole kabla ya mahusiano yake haya ya sasa hivi ambayo yuko nayo ni mahusiano ambayo yaliisha katika namna fulani hivi haiko sawa. Watu wakawa wanajiuliza sasa Anko Shamte kafanya nini kwa Shilole? Amempongeza Shilole ama amefanyaje? Lakini Anko Shamte hamna chochote ambacho alichokiposti katika mtandao wake wa kijamii wa Instagram kumaanisha na kuashiria vyovyote kuhusu na hili swala ambalo Shilole ambalo Mungu amemjalia leo hii kupata mtoto. Ni jambo la baraka sana kwa Mungu, sababu watu wengi sana wapo ambao wanalia sana kupata mtoto, haswa mastaa. Ni mastaa wengi sana ambao wanatamani sana kupata mtoto. Miongoni mwa star ambaye anatamani kupata mtoto ukiachana na Wema Sepetu ni dada yetu Lady Jaydee. Ni mtu ambaye anatamani sana kupata mtoto. Yani ni mtu ambaye analia leo kesho Mungu amjalie apate mtoto. Na ila mtu ambaye maarufu sana, watu wengi ambao kila siku huwa wanamzungumzia ni Wema Sepetu. Ni star ambaye anatamani kupata mtoto na vilio vyake kila siku kwa Mungu. Anaamini kwamba ipo siku Mungu atamjalia na yeye atapata mtoto, japokuwa video yake ya mwisho ambayo alikuwa anahojiwa na alionyesha kwamba alionyesha dalili za kukata tamaa kwamba haamini kwamba atakuja tena kupata mtoto, lakini Whozu Baba Chibaba ameweza kutuhakikishia kwamba ana hakika ipo siku Mungu atajalia kwamba yeye pamoja na Wema Sepetu watakuja kupata mtoto. Sasa ya Mungu mengi, hakuna ambaye anajua kesho yake itakuwaje. Na mimi ni miongoni mwa watu ambao namuombea sana Wema Sepetu, Mungu amjalie na yeye siku moja aje katika mitandao ya kijamii kama hivi ambavyo ameweza kuja hapa Shilole na kutupostia video ambayo inamuonesha yeye akiwa zake anaenjoy na mwanae wakiwa hospitali. Hakuna kitu ambacho kinatia raha sana katika maisha kama pale ambapo unapata mtoto. Ni kitu ambacho kinatia raha na furaha katika nyumba. Sasa Wema Sepetu na yeye ipo siku Mungu atambariki na yeye atapata mtoto, asikate tamaa. Sasa unaweza kushusha comment yako hapo chini, sita show love na wewe. Na hii ndio video ambayo imezua watu wengi sana, imeweza kuwashtua na kuwashangaza. Mimi nikaona leo hii nikuletee kama mwanafamilia wa Bongo East. Sasa kama bado hujasubscribe, basi subscribe ili uwe wa kwanza kupata update yale yote ambayo yanajiri katika masuala mazima ya entertainment story. Can call me Ramili, tukutane katika another story.